Yaani katika siku ambazo nina hasira duniani basi ndio namba moja.
Kwa nini baba?
Hivi unajua hamna kitu kibaya kama kumlea mtoto ambaye sio wako.
Mbaya afu tena eti mtoto eti lianze kudharau. Majina anasema kila siku. Na yule mfanyakazi.
Wewe unajua kama sisi tulikuokota, ulikuwa mdogo hivi tulikuokota. Majalalani.
Mimi?
Ndio maana mimi hatufanani hata kidogo. Yaani hatufanani. Mimi dingi Mnyamwezi lakini wewe upo kama chokola fulani.
Wapi?
Nakwambia.
Baba yangu bana. Wewe siku zote hizo ndo leo sema umeniokota tangu lini?
Wewe tumekuokota, wewe sio mtoto wangu.
Wewe baba.
Sasa nisikize vizuri kwa kitu. Nenda ndani, usije ukanichefua. Nitakufukuza bure. Nenda ndani bwana, usinitu.
Mbona maneno yako mabaya leo mzee, kwani nimekufanya nini?
Unaniuzi tu ukinisogelea. Nenda ndani bwana.
Naenda kumwambia mama, naenda kumwambia mama.
Kamwambie mama. Soga mtoto unakula kama fungo muda wote, mtu hata uli kwa raha bwana. Mtu unaagiza kisinia chako unakula mwenyewe unajinafasi. Mtoto kidogo kije mkele kima baba naomba linalilia lilia. Wallahi.
Ndo maana. Ndo maana nimesema ameniokota. Mimi najiuliza tu, wewe umeniokota lini wakati tumefanya kila kitu? Kumbe kisinele sawa andika kamletea chakula.
Mimi na tunafanana nini labda kwa mfano?
Mzee utachekwa. Utachekwa. Sisi wote vibonge vitupu.
Mama wewe.
Tulivyo hivi weusi. We are the same. Utachekwa na majirani. We are the same. Baba ukisema kisina restaurant unanikataa, unasema sio mtoto wako.
Basi njoo tule, taisha. Jamani. Unataka kunisalimia kweli?
Tunafahamiana kwani kaka?
Umenisahau? Mimi bwana tumekutana kwenye show juzi na namba kabisa, namba nikakupa kabisa. Ngoja nikupigie namba nimekupa. Simu yako sio inaita hiyo. Hiyo hapo namba yangu mwisho 16 hii hapo. Ah. Sasa mbona umenisevu bonge la dada?
Mama we.
Hamna, tunajua tumekutana kwenye show ya Mbosso, ndio maana nimekusave hivi ili nisikusahau.
Hii ni maajabu.
Kwa ukanitazama ukaona mimi kama bonge la dada fulani hivi jeusi.
Hamna kakaangu, sina maana hiyo.
Bonge bonge. Nashukuru, asante sana.
Wallahi sina maana hiyo.
Sawa, ndio. Palipo ni dudu. Hujazaa dadangu, hujazaa wewe nakwambia, hujazaa.
Mi sina maana hiyo.
Samani bwana, unajua juzi kati nilikuwa bize bwana. Si unajua kuna mbunge anataka achukue jimbo mara ya pili bwana.
Eh.
Kwa sisi ni wazee wa fitna bwana, sawa?
Sawa sawa.
Unachukua hapa, unaweka pale bwana. Unasikia? Na kama unataka barabara, sawa? Ndani ya masaa 24 unapata. Sisi ndo wazee wa fitna bwana.
Ah, mimi kantia sana wasiwasi.
Kwa ukajua milioni 1 yako nimekutapeli bwana.
Kajua umeshanipiga.
Sasa sikiliza bwana, unasikia?
Eh.
Mtoto huyo hapa bwana.
Sawa, mimi nashukuru.
Haya bwana.
Ah, poa poa dalali. Eh. Mambo. Dalali! Dalali! Dalali!
Wewe vipi bwana? Wewe tushamalizana.
Tumemalizana wapi dalali? Hem njoo bwana. Ah.
Kuna nini tena? Kuna nini tena? Vipi bwana?
Hiki nini sasa?
Ulikuwa unataka nini?
Mwanamke ambaye haongei.
Huyu anaongea?
Huyu ni bubu.
Wewe ukasema dalali, mimi nataka mwanamke ambaye ongee. Si ndio nimekuletea wewe hapa bubu?
Dalali, mimi nilikuwa namaanisha mwanamke ambaye hana kamdomo, kamdomo.
Yesu!
Focus na mambo yako bwana. Wewe mnaonyesha maelezo bwana. Tukutane mwezi ujao bwana. Halo. Sasa mama, tangu lini mshangazi akawa mwembamba bwana?
Yesu!
Huwezi ukapata vibenteni bwana. Pambana, pambana, pata lishe bwana. Au nenda Mloganzila bwana.
Mkazi unga bwana. Nakuja. Kama hujaoga hauli. Tayari. Kwa hiyo huu ugali nipakulie kwenye makalio yako au?
Manake vyombo vichafu.
Vyombo ni vichafu tena mkazi. Hivi una nini lakini? Umetoka kuishi kwenye hii nyumba yetu? Eh? Mkazi, vyombo hivyo, vyombo hivyo. Hii umeosha nini sasa hivi? Umeosha nini hivi?
Nimekinusa lakini hakupata.
Sasa umenusa vyombo vya nani unanusa? Kaza mkono, kaza mkono. Wewe. Alafu baba leo usifungulie, unanitia bili, unanitia bili wewe. Huwezi kufungua mama taratibu wewe. Angu wewe. Wewe mkazi. Mkazi. Kwa hiyo wewe umemwaga unga si ndio? Alafu umeacha hivi hivi. Eh? Kwa hiyo unakuja hapa unataka ulambe na ulimi au? Sasa utakula huo huo uliomwaga chini hapo.
Unanionea sasa mimi nakula yenye unga tena.
Yaani nakuonea, si ndio? Unafahamu debe la mahindi sasa ni shilingi ngapi? Eh? Baba yako humu ndani anatembea anavaa bukta na wewe unavaa bukta, kwa hiyo mnashindana na baba yako sasa. Eh?
Nguo nimefua zote.
Umefua nguo zote. Kwa hiyo unakwambia badani uendi. Kazi kupokea chakula, wewe kula tu ndio unachowaza yani. Haya, unapokaa hivyo kama mjamzito ehe. Kwa hiyo wenzako wakae wapi? Eti, unataka kujifungua. Tutakula ugali bila kunawa. Mfagia wa nini? Chukua maji tunawe.
Bakuli.
Mimi kona chukua bakuli, chukua.
Mwalimu, nimeitika wito wako, lakini kinachonishangaza mazingira ulioniitia sio ya shuleni. Kuna nini?
Hamna shida, usijali. Unajua kuna mazungumzo mengine yanahitaji maeneo kama haya ambayo ni ya faragha. Kwa hiyo mimi nilichokuitia hapa, mimi ni mwalimu wa binti yako. Binti yako kiukweli ni mrembo, ni cute, ni kisu. Kwa hiyo nikajua pia hata mama yake atakuwa ni mrembo. Kiukweli nimetokea kukupenda sana.
Mwalimu, umesemaje?
Nakupenda.
Hivi unajua mimi ni mke wa mtu eh? Na kama kuna swala la mtoto la kujadili, unatakiwa uniite mimi na mume wangu. Kwa nini unaniitia huku kichochoroni afu unaanza kuniambia unanipenda? Umenifuata?
Habari zenu?
Salama tu.
Mke wangu umeniaga ndio umekuja kuongea na mwalimu.
Ndio mume wangu ndio huyu mwalimu ambaye nilikuambia ameniitia kichochoroni.
Kwa hiyo mazungumzo ya kuhusu maendeleo ya mtoto wetu ndio mmekuja kuyafanyia huko.
Ilikuwa mazingira ya tuwa study, yani maeneo ya agriculture, kuna topic inaitwa agriculture. Nikamwambia huko anaweza akawa anakuja kusomea.
Basi wewe nenda nyumbani. Nenda nyumbani. Tangulia nyumbani, tukutane nyumbani, acha mimi niongee naye.
Wewe bongea na nani wewe?